Oh, good afternoon, good evening, good morning everyone. Kusema ukweli, watu sijui wanaongea nini. I don't know what people are talking now. Kwa sababu gani? Sisi we only know Senior Dave is the most powerful in YouTube. And that's why we always follow him wherever he goes, whatever he did, whatever he's doing, everything. So my worry, kitu ambayo bado sielewi, niliona Malaika Norway alikuwa anasema Mary alipatikana. What I would like to know, alipatikana lini na nani, na kama alipatikana, alipatikana wapi? With a quick reminder, if you're watching this video for the first time, kindly just subscribe before I drop my 2 point on top of this what I am hearing ya kwamba Mary alipatikana. Number one, mimi nitashukuru sana kama amepatikana. Kwa sababu gani? Huyu Mary alikuwa innocent. She was very very innocent. Hakufanya lolote. Now why kidnapping her and going with her? Yeye hana pesa. Furthermore, he's not a relative to Senior Dave. Number three, he doesn't know anything about Senior Dave. Yeye kazi yake ni kupata tu pesa kwa bosi yake. So wakati nisikia amepatikana, I just want to know alipatikana vipi. Number one, wakati Fred aliongea na Charles kwa simu, yeye mwenyewe he didn't expect that Fred, DCI Senior Dave is coming with Fred. He didn't expect that. That's number one. Number two, aliona Fred tu wakati alikuwa kwa OC. Baada ya jui Fred ni mtu hela gani vizuri, amejua. Baada ya jui amekuwa trained hela gani. Unless ile siku ndio maana uliona ni ule jamaa alishangaa. Manake wakati mfalme alipiga simu kwa Bravo, akaambia Bravo kila kitu iko sawa, au majamaa walikuja ni chakula ya papa deep sea. Sasa wakasema well done, everything is okay. So alishtuka. Before niende kwa hiyo, the thing is, wakati Charles alichukua huyo msichana, mimi according to my view, maybe alimwacha barabarani wakisha mrape, akamwambia enda kwenu, ama msichana alitoroka. Mambo ni mawili. He said aliwacha huyo msichana, mtu wake aliona msichana atampea mzigo, atakuwa lazima ampe chakula, atakuwa lazima amfanyie hii, atakuwa lazima hivi hivi na hivi. So things went sideways. He said that aliamua tu aache huyo mkadema aende, maana huyo dem hakuwa na pesa yake. Alafu aliona huyo dem maybe dem basi hatashughulika na yeye. Maana haja yao ilikuwa Anita, Dave ama mtoto wa Dave. Maana mtoto wa Dave angechukuliwa, hata Dave angeacha mambo ya baba yake. So he failed to go with the maid kwa sababu alijua Dave anashughulika na huyo, ndio maana akasema muache. So that's the main point why aliwacha maid, but bado sijui kama alimwacha. Hizo ni rumors tu. Nasikia rumors tu. I still don't know. Okay, nikimalizia kusema kweli, DCI Mr. Charles alitambua sana sasa DCI Fred. Alimtambua kwa sababu gani? Alimtambua kwa sababu, nikwambie kwa nini alimtambua. Number one, DCI, you can't compare DCI with a KDF. That's number one. Number two, hujui huyu DCI anafanya kazi na alikuwa train wapi? Because Charles angekuwa mwanaume, mwanaume kamili, angesimama amenyane na Fred mundu kumundu. Hiyo mbio huyu jamaa alikimbia hata sijaiona dunia nzima. Yaani ilikuwa hata imepita mita. Unajua mtu akikimbia akipita 1-2 meters ni mtu ambayo anakimbia anakimbia sana. Lakini ya Charles Mguu mmoja huku, mguu mmoja amekanyaga huku kama 4 meters. Mtu anaruka kwa mchanga, mchanga, mchanga ile ya baharini. Mchanga ukikanyaga mguu yako lazima iende ndani. Na yeye yuka yake akienda. And it was like he was flying. Na Fred anakuwa anakimbia sana. So mimi najua Fred, nani this year Charles, Mr. Charles, you will die like a dog. Let me tell you, you're gonna die like a dog if you are not going to apologize to Senior Dave. You are going to die, you are going to die like a dog very soon. Na hiyo ndio ombi yetu, na hiyo ndio kitu tunataka ikufanyikie. It's either you die like a dog or go request Senior Dave msamaha. Enda uombe msamaha. Senior Dave, nilikukosea, nimekuletea sumu au kukunywa. Senior Dave, nimekukosea, nimeona na mfanyakazi yako, nimeona hakuna shida, nimeregeshea. Senior Dave, umetufuata hadi Malindi na umetunyanyasa, unisamee. Mimi hata ukikuja hivyo siwezi kukusamea. Better nisamee chorea but not you. Bye bye. Don't forget to subscribe this YouTube channel.